Welcome back to Story Yangu. Today we have come to feature a lady by the name Neko, Her Majesty. I've come all the way from Bungoma town to Mayanja Kibuke, which is still in Bungoma, of course. This is a lady who has a very interesting story. A lady who grew up in a village setup, and she didn't go to school, or rather she reached a very low grade, and she is a true testimony of grass to grace.
Mm-mm. My house, no. Ananiambia, if you die now,
It's okay.
na bado sijaacha kisu yangu juu. Yeah, so I went to church and also pastor akakuwa so friendly kwangu.
Yes. That is what we're going to feature today. And guys, this is going to be interesting. I'm sure there's a lot that you're going to learn from Neko's story. She's a woman who has 4 boys, 4, and she has taken care of them all. Single. Let's go.
Yeah, karibu.
Hi, Neko.
Hi.
How are you?
I'm good. Fine.
Oh, it's nice meeting you. You're doing well?
Mm. Yes.
Asante.
Karibu.
How are you?
I'm fine. And you?
I'm also fine.
Good.
Tumekutafuta. Eh? Tumekutafuta sana upatikani.
Aki niko.
Eh.
Leo mmenipata.
Oh, nice.
Karibu. Yeah, karibu.
And you have a very beautiful home.
Thank you.
You have a very beautiful home.
Thank you.
It's very nice. Guys, imagine this is Neko's house.
Yes.
You won't believe what she's going to tell us. A very interesting story. As I told you, from grass to grace.
Yeah. Yeah.
Neko, what else do I say? Eh? Tell us something small about you.
Okay, something small about me. I'm Neko. I'm Neko.
Why did you choose the name Neko, Her Majesty?
Neko is my clan name. Let me say that.
You're a Neko.
Nekoye.
Okay.
Yeah, Nekoye.
Neko, yeah.
Yes.
Oh, okay.
But my real name is Eunice. I'm Eunice Nmalwa. I come from Kimilili constituency.
Oh. Kimilili is where I was brought up. That is my grandpapa's home.
Wow. Wow.
Yeah.
Yeah. So Kimilili, Kibingei Ward, Chebukwabi, Daraja Mungu. Thank you.
So Neko, you grew up in Kimilili, Kibingei, Daraja Mbili.
Yes. Yes, I was born there.
You went to school there.
Yes.
Sawa sawa. Because I'm seeing kuna kautamu fulani bado nataka kuget.
Mm-hmm.
Let's go and sit down.
Yeah. Thank you.
Yes.
Yes.
So Neko, Neko the village girl.
Yes.
You said you're from Kibingei, Kimilili areas huko.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes.
So did you go up to school there? You grew up there? To what level?
Mm-hmm. Yeah, first I'm Neko. I'm known as Neko, but my real name is Eunice.
Yes. Eunice.
Eunice Nmalwa, and plus Chililia, my father's name.
Oh, so Eunice Nmalwa Chililia.
So, Eunice Nmalwa Chililia.
Okay.
So I was born from Kimilili, Kibingei Ward, Chebukwabi, Taraja Mungu. I think we are just next to Mount Elgon, kwa mlima huko.
Okay.
Yeah, then I'm
You went to school there? Which school maybe?
yes, yes, I went to Chebukwabi Primary School. Yeah, mi ni mtoto wa nane. I'm last born.
Okay. Okay.
Yes.
Class
Yeah, nilienda mpaka class 6.
6.
Yes, let me say class 5 juu hiyo 5 bado sikumaliza.
Oh.
Bado sikumaliza hiyo 5 and mostly ilikuwa lack of school fees. Na pia tena kukawa na dada yangu mwenye alikuja kunichukua na akasema ataenda kunisomesha. So wakati nilifika pale pia bado hakunipeleka shule.
So what happened?
Yeah, so I think that is how my education iliisha.
So after amekuchukua, she has not taken you back to school, and the aim or the goal was to take you back to school.
Yes.
What happened?
Yes.
How did you feel?
So wakati tulifika pale then ikakuwa kwamba juu alinichukua nikikuwa hiyo term 3. I think ilikuwa mwezi wa 10.
So wakati tulifika pale akasema kwamba the following January next year so nitaenda shuleni.
Yes.
So nikakaa hiyo October, November, December, January ikafika, and being a last born, najua bado nilikuwa napenda mama yangu sana.
Yes. It's true. It's true.
So after nimeenda pale bado nilikuwa nafikiria kurudi nyumbani. So January ikafika, watoto wengine wanaenda shule, so inakuwa kwamba mimi bado sijapelekwa shule. So I was wondering, nikamuuliza mbona siendi shule?
And you're there wondering.
Akaniambia, "No, you will go to school." So at that time tulikuwa friendly. So ikakuwa akaniambia kwamba you will go to school. So nikaona watoto wanaendelea kuenda shule like one month, 2 months, so na feel like I want to go to school, but sasa yeye ananiambia hakuna pesa. So ikafika mahali sasa akakuwa mkali. At that time alikuwa pregnant, so akiwa na mimba ni mimi nilikuwa namshughulikia. Sasa ikakuwa kwamba nikamshughulikia mpaka nikakuwa like kama house help wake. So on top of that, ikakuwa kwamba sasa anaanza kuni mistreat.
Okay.
Yes.
And she's your sister.
She's my sister.
Huh?
Sasa unajua mimi kukuwa last born.
Eh, my last you to me.
Last born. So ikakuwa kwamba mpaka watu wakauliza, "Are you sure this one is your sister?" Sasa nikaanza kweli kurelate the way ananitreat, anaweza kuwa ni dada yangu kweli. So ikakuwa kwamba siku moja nitafikia mamangu nimuulize kama kweli huyu ni dada yangu, which of sikupata hiyo chance ya kuweza tena kurudia mama yangu.
Up to now.
Yani sasa up to now, tuseme tu venye nilitoka hivyo sikuwahi rudi nyumbani. So up to now venye nilitoka.
So ulitoroka kwa sister yako ama what happened?
Yeah, so wakati tuliendelea kukaa na ikakuwa kwamba nao ikakuwa too much. Yeah, ikakuwa too much. What I remember, the last day nikitoka, nilikuwa na iron manguo. So unajua hapa I was 10 years. So I was ironing na hiyo pasi ya makaa. Yaani wakati niliinua ikamwagika kwa nguo.
Ikachoma.
Ikachoma nguo and she was around.
Ukajua wewe kwisha.
So ikakuwa kwamba mi kuisha.
Yes.
So what she did, akakuja akachukua pasi. Sasa ni ile kama singe move au ingekuwa ni kufa.
Choma.
Hata sio kunichoma juu alikuwa ananipiga na hiyo pasi. Umeshaiguza hiyo pasi venye iko mzito. Sasa alikuwa ananipiga na hiyo pasi. So wakati nilitoka, I think that is how nilitoka. Si kurudi tena.
And you didn't go home?
Mm-mm.
You didn't go back to your sister?
No.
So where did you go next?
So what I did, it was like kitu saa 11 jioni. Kwa tunaishi Langas, Eldoret. So I had to, kuna kakitu kalikuwa in my mind because sasa nikaanza kufikiria nyumbani. Nikaanza kufikiria nyumbani. So I was like, hata kama ningekuwa home, although sometimes maybe there is no food there, unapata ya kwamba my mom, she's really hustling, but at least ningekuwa kwa amani juu niko kwa mama yangu.
True.
So pia sikuwa naelewa from Langas to Eldoret town, sijui njia ya kuenda Webuye. So kuna hiyo Webuye nilikuwa najua tu nikifika Webuye nitakuwa naenda nyumbani. So Webuye Kimilili, so hiyo nilikuwa najua. But sasa nikishafika Eldoret nikashindwa ni wapi nitaendea. So that one, it was in my mind. But sasa nikaanza hiyo safari ya kutembea kutoka Langas ili nifike town. Sasa unajua ilikuwa 5. Kufika tu 7 giza ikashika na bado sijafika. Bado sijafika, nilikuwa bado njiani. So nikaanza tu kulia. Yani it is like I was really crying.
Yes.
Crying, it is like I was crying.
Yes.
So watu nikifika pe mtu wako na pretend like I'm okay.
Yes.
But sasa wakati tunapitana na mtu nikaanza kulia. Then nikaona ni kama giza inaendelea kushika. There was a woman there with a kiosk. Nikaenda tu nikakaa hapo kwa maana alikuwa amefunga. So wakati alikuwa anafunga akaniona. So kuniuliza nini, na nikaanza tu kulia. So what she did, akanikaribisha. But now from there, the way I was moving, si bado si kuenda nyumbani, umeelewa? So nikakaa pale, then ikakuwa ni kama anataka kunifanya tena mfanyikazi, but my mind was to go back home.
Ukaona hii haiwezi.
Nikaona hii haiwezi. Asubuhi vile ilifika tu nikamwambia mom, "Thank you," na nikatoka tena nikaendelea na safari. So it was karibu Eldoret. Nikatembea kufika town, nikauliza kuna wamama wa kuuza mboga, nikauliza hii barabara inaenda wapi na hii.
Akaniambia this one inaenda mpaka Nairobi, this one inaenda mpaka Webuye. So wakati nilisikia tu award Webuye, nikaanza tu kutembea. So I walked since morning, like since 6 mpaka tu jioni 6. I'm still walking na bado sijafika hata katikati wala hata robo.
Lakini unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani. So it was like naenda nyumbani. Mvua ikakuja. Nikajikinga. Kuna shule inaitwa Kipkeino. Before ufike nini inaitwaje hii? Before ufike Jua Kali, kuna shule hapo inaitwa Kipkeino. So the opposite that shule kulikuwa na kibanda, mtu alikuwa anashona viatu. So nikaenda nikajikinga pale mvua, na mvua ilikuwa too much. So wakati mvua inanyesha sasa ndio mimi nimelia. Sasa I was wondering giza ike inashika na sioni nyumba hapa, juu nyumba hazikukuwa kabisa, zilikuwa mashamba.
Nitaenda wapi?
So I was like, I think ni leo ndio siku yangu ya kukufa, because I was like, I think today, and I was very young, so I was like, I think today I'm dying.
And you were very young.
So I cried and I cried. So wakati mvua inaendelea kuisha, I saw two women wanatokea kwa shule. Nikasema siwezi acha hawa mama. So nikaanza kuwafuata nyuma polepole. Mmoja akacross mwingine, nikasonga karibu na akaniambia kuja, by the way ujikinge juu it was drizzling. Kana nikajikinga, tukaendelea na safari. Yeye akakuwa anda jua kali. Sasa mzee unaenda hapo umetumwa? Nikamwambia eh, nimetumwa soko. Lakini the way ananiangalia hapana. Kwa hiyo tufika pale akaniambia lakini ni kama hujatumwa, as in unaenda wapi? Sasa jibu ilikuwa wakiniuliza sasa mimi naanza kulia juu sijui najibu nini.
Unaanza kulia.
She went with me. Akaniambia don't worry, nini unataka? Nikasema nataka niende nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Ya, akaniuliza nyumbani wapi? Nikamwambia. But I think siku zile ilikuwa watu walikuwa wanapenda kutumia watoto kufanya kazi za nyumba. Yeah. So nikamwambia, although she was good. Akaandika barua. Ikafika nyumbani but ilifika very late.
Which year was that?
It was 97. That was 97.
Okay.
Yeah, so akaandika barua, so hakuwa na simu those days, whether hakuja kuwa na simu. So akaandika barua but ilifika nyumbani very late. Tukaendelea kukaa naye, akanipeleka Busia. Akasema kama bado tunangojea mama yako, tuende ukae na mama yangu. Niko na mama yangu a old woman. So I went there. Nikakaa na mama yake, nikakuwa nikimsaidia. Ni mama ambaye amezeeka kidogo.
Okay.
So hiyo period ya kuendelea kumsaidia, I think bado sikuwahi ona mama yangu akikuja ama sikuwahi ona mtu yoyote akiappear. I think nikazoea sasa, nikakuwa kwamba mi kazi yangu niko nasaidia huyu mama kitu kama hiyo. Sasa unajua hakuna payment juu bado ni mtoto.
Yeah.
Yeah, but nilikuwa nakula at least na so nikakuwa nikimkumbusha naweza enda shule. Yaani kuna vile nilikuwa namuuliza kama anaweza tu ni favor anipeleke shule because nilikuwa nataka niende shule. Lakini sasa unaona hauwezi enda shule bado.
True.
Ikakuwa very hard. It was very hard and I'm sure that is my journey from Eldoret to Busia.
Okay. So after you went to Busia, you landed into the hands of that woman.
Yeah. Yes.
She treated you well, like you said.
Yes, very, very.
And then now you grew up. For how long did you stay with this woman?
Now, when I went there, first with my sister, nilikaa naye 2 years.
2 years. Okay.
Yes, I was 10, 12 years nikatoka kwa nyumba ya my sister. So, wakati nilienda kule nilikaa, it was one year and some months. Nikakaa hiyo one year. Ikakuwa sasa huyu this old woman akaendelea kukua old. Old kabisa mpaka haezi amka. Umeelewa? So it is like, so ikakuwa very hard for me. So to take care of her.
For you to take care of her, yeah.
But at that home, there was a boy. There was a boy now who is the father of my children. There was a boy, a young boy.
Oh.
Then wakati tulikuwa tuna grow, it was like we were growing kama tuseme tu kama watoto, a brother and sister.
Brother and sister.
How about marriage? I can't explain how I venye nilijikuta kwa marriage.
Tuseme tu brother na sister walikuwa wanacheza kalongolongo and then boom.
Brother na sister, brother na sister, then ikakuwa kwamba tumeishi pamoja.
It happened. Okay.
Hakuwa na wazazi. I think baba yake ndio alikuwa anazika that year, then mama yake alikufa kitambo, so that boy alikuwa tu kwa boma peke yake.
Okay.
Yeah.
So how was it? So at what age did you get involved with the man?
Sasa now at 13, let me say 13.
At 13. Whoa.
Yes, it was 13. At that 13, so my first born msana 14 years. This is what I keep on telling people, but they don't understand.
Whoa. They don't believe, yeah.
They don't believe because wanajaribu kuangalia the age of my children, alafu nikiwaambia age yangu it is totally different.
Different.
So mtu anashangaa how inaweza kuwaje. So I think that is how it was.
So how was it for you at the age of 13? You're here, now you're somebody's wife. You've already given birth at the age of 14.
14.
How was life for you, early marriage?
Yeah, now first I said we were friends with this guy.
Yes.
So tukakuwa friends. So wakati tulianza kukaa pamoja, we were friends. Even hata sikuwa naelewa because it was like watu walikuwa wanashangaa now huyu mtoto ameoleka. Umeelewa? And also the boy is very young. So wameoana. So at that time 14, the following year nikazaa the second born. So ikakuwa kwamba nikazaa second born.
Oh. First born this year, next year wa pili.
So 14, first born, 15, second born, 16, third born.
15, second. You're serious, Neko.
Umeelewa? So every year it is like watoto wangu tuseme ni kama wanashindani yako tu miezi hivi.
Okay. Oh.
Ni tumiezi hata even one year. So boys wote.
Boys wote. Ish.
So hapo 16 years nilikuwa na watoto watatu. 16 years I had three children.
Huna kazi?
Ah, kuna kazi, mimi niko tu sasa nikakuwa housewife. Sasa wakati nilipata second born, I think ndio nikaanza kurealize yani hiyo kuanza kuwa mama ya kuanza kukuwa na wife, umeelewa, kitu kama hiyo. So I was like
The mindset of being a child inaanza kutoka.
sasa ni kama inaanza kutoka juu sasa, yani kuna vitu, kuna responsibilities ambazo nilikuwa sasa naanza kutake zenye sio za mtoto tena.
Toka.
So at that age of 15, let me say 15, so ndio nikaanza kuona, and also the guy was growing, so umeelewa? So I'm growing, even the guy is growing.
Yeah.
So wakati niliweza kuzaa my third born, now it is like ni kama marriage ikaanza kuchange.
Okay.
Yeah, ikaanza now kuchange. It is like vitu zikaanza kuchange. It is not that one.
The love that was there, the affection.
Uh-uh, it was not there. And also that family, it was a able family. Let me say that penye nilikuwa nimeoleka, it is a able family.
Oh. Okay.
Yeah. So the guy ikakuwa ya kwamba it is like ni kama unajua alikuwa bado mtoto, akagrow, akafika pale sasa I think stage. So ikakuwa sasa anaanza kuinteract tena na watu wengine, like amepata sasa another girl, so umeelewa, vitu kama hizo.
Yes. Na watu, yes, some other girls. Yes.
So ikakuwa a bit very bitter, a bit very tough. Yeah, so I was like, sasa nitafanya nini? And at that time bado mama yangu sijakutana naye.
True.
So bado sijai kutana tu na mama yangu, hawajui niko wapi.
Hata hawajui uko wapi.
So I'm in another county. It is like, so if I begin to go home, but anyway I can najua nikifika Bungoma najua nyumbani, but bado hiyo mind ya kusema kwamba nirudi nyumbani bado haikukua kabisa. So nikiwa bado na huyo watatu, si bado nikapata sasa mimba ya wanne.
Okay.
Sasa hiyo mimba ya wanne, now things zikakuwa totally bad, ikakuwa very bad.
Escalated now.
So I was trying like, now nataka ni settle. It is like this is now nimeanza ku understand that this is marriage, but now it is not marriage, it's like hell. So the guy akakuwa very, it is like akakuwa rude, akakuwa sasa ni ule kukuchapa daily, yani umefanya nini?
Very abusive. And you're pregnant.
Nothing, and you are pregnant. So he went on and married to another lady.
Oh.
So mwenye alikuwa sasa tuseme amesoma, so umeelewa?
Yeah.
So mimi sikuwa nimesoma, so you can just get that picture.
Okay. I'm getting it.
So it was like life was not even good, ikakuwa mbaya, but nikazaa huyo mtoto. So I was like, I have three children, I have these children, sasa nitawaachia nani? So I was like, ikakuwa very bad. So nikasema even if I go back home now, first wakati nilikuwa in my marriage, I got a message. Kuna vile nilipata message, let me remember. Oh, ile barua yenye huyu mama alituma, kuna barua ilikuja.
Yes. Okay.
So ikakuwa kwamba communication ikakuwa kwa barua, but bado this lady hakuweza kunifikia bado ailete mama yangu. But nikakuja nikapata barua kwamba baba yangu alikufa. So baba yangu alikufa like kama Yeah, like one year.
While you were away.
Hey. Na sasa wakati baba yangu alikufa, naye my mom akakuwa homeless. Because my father alikuwa anakunywa pombe. Wakati alikuwa anakunywa pombe na anauza shamba. So wakati alikufa na mtu akasimama akasema, "Nilinunua shamba.
What?
Hii shamba, the only thing I can do ni kukubali kaburi ya huyu mzee, but the rest mnaweza tafuta mahali mnaenda."
What? What?
So mama yangu bado sasa ikakuwa life yake ikakuwa sasa pia ikakuwa na challenge. So wakati nilisikia kitu kama hiyo, I went to that mama, nikaambia huyo mama, Nikamwambia, "I think it is time I want to reach my home.
The one who took you to Busia.
So the way mna communicate, I think I want to reach home. It is good. Pesa hakuna, but I was a farmer. Nilikuwa napanda mboga, nikaenda nikapanda mboga nikauza, nikapata, it was 500. Kutoka Butula mpaka Bungoma ilikuwa 100 shillings. So kutoka Bungoma mpaka Kimilili, I think nilispend like 300 shillings. So nikaanza kutafuta wazazi. I went nikapatana mama yangu, pia hakuwa saa kwa boma, alikuwa anaishi kwa dada yangu.
But ukamreach.
Ye, nikamfikia. So nikamfikia, nikamwambia kule niko, something like that. So I went back.
So at this time when you left Busia to go find your mother, you left with all of your children?
No. No, nilienda tu na mwenye nilikuwa na yeye. I had to communicate with the father. Lakini nikamwambia, "Hapana, I think it is time nafaa niende tu nitafute azini mama yangu," na aka accept. So nikaenda kumtafuta, nikarudi. So wakati kurudi, but sasa nikaanza kuwa na ile shida kwamba nao mama yangu hana mahali pa kukaa. So ikakuwa hiyo challenge.
Yeah, kusumbua.
I'm last born.
Ulali.
Kuna my elder brothers and sisters, all are married, but sasa hawana bado ile uwezo ya kuweza kusaidia mama yangu. So I shared with the guy, nikamuuliza tunaweza, mama yangu anaweza kuja kukaa hapa na mimi as in. The guy aka accept ya kwamba it is okay, mama yake anaweza kuja kukaa. So mama yangu akakuja na my brother mwenye nafuata. My brother alikuwa ameoa, ako na bibi. So akakuja tukakaa, it was like few months, ilikuwa 6 months, and the guy akaanza sasa zile tabia zake. So mama yangu akaona hapana, for this one I cannot watch my daughter being abused.
My daughter being abused.
Yes. So ikabidi akarudi home. So mi nikakaa, but it was like it is not good. So after, so hiyo ni mimba ya nne. Umeona nimezaa, niko na katoto kadogo.
Yes. Watatu wamegrow kidogo.
Watoto wamegrow, so wanagrow tu. Mi watoto wangu wakisimama, they are just the same, huwezi ukajua mkubwa ni nani, mdogo ni nani. So nikaanza kufikiria sasa naweza fanya nini? Even if nasema wacha niweke ile effort kwa shamba nilime so that I can help my mom, still it is not possible juu this guy is not accepting me as in nilime hii chakula bado niuze. Then ikakuwa very hard.
Unaweza panda chakula tena unapata ni yeye anachukua.
Tena ndio huyo sasa, unajua sasa ameoa bibi mwingine. So it is like you are the one who is working for this one. So ikakuwa as in nikakaanza kufikiria ni kama like world, I'm lost. Yani it is like there is no tomorrow for me. Yani I was like living for today.
So which
So nikaanza kufikiria nini naweza fanya. So wakati nilipata hiyo mimba sasa ya tano, hey, sasa ikakuwa mbaya because now the guy akasema, "You have to go." So nikaanza kumuuliza, "I go where? Na watoto wangu niwaache wapi?" So he was like, "You have to go."
You have no home.
Uh-uh.
You have four children.
I have no home.
You're pregnant again.
I have no, and I'm pregnant.
And you're being told to leave.
And now I have to leave. I was like, what is my crime? Because as in you are married to another woman, I'm sure you are okay. So as in, why are you not comfortable with me? And maybe you are not even taking responsibilities at my home or my house. I'm the one who is taking care of myself because watoto wake angenunua chakula waende wakule huko. But then He was like akastop kunifanyia shopping of anything. So ikakuwa kwamba it is me myself. But nikakuwa kwamba nikasema acha nilime, ningepanda mboga nauza. I had money, yes, but now unapata kwamba you have money but also you cannot buy food because kwa kwamba you are not going to buy anything, you are not going even to sell that mboga kwa shamba. So umeelewa? So life, it is not helping me, but naenda kwa shamba, sasa hiyo mboga ikiharibika.
So it's like it's not helping you.
So ikakuwa kwamba you are not going, yani ikakuwa kwamba akanikazia life, so nisiweze kukaa. Kitu kama hiyo nisiweze kukaa.
Now, at what point did you feel like, no, I am leaving this home and I'm leaving for good?
But I tried. Yes. Now this guy was like, now wakati alijaribu mbinu zote akaona I'm not going, and still I was eating because I must eat. Yes, hata kaa hapa akinichunga the whole day. Now ikareach now a point akaniambia, if you are not leaving this home, I'm going to kill you. Unaona, kill you. Hey, I was like, you are sounding like, are you okay? Akasema, and I'm going to kill you. So akaenda kuchukua panga, for sure akanoa panga. Na sasa ikafika pale baadaye nikakuwa like sasa nika get mad, nikasikia sasa nimekasirika. I was like, are you sure?
Are you serious?
Kwanza before sasa nikajua kwamba ako very serious, he can kill me. Akakuja tu, I was sitting there, akachukua muti hivi kubwa. So wakati kunipiga kuweka mkono na mkono ikakata hapa, fimbo ikakata kwa mkono hivi. So nikaona tu damu inamwagika, it is like I thought maybe hii kidole imetoka. Hey, I was like, ala. So it is true. What I did, nikaenda nikanoa kisu. So I told him, if you kill me, make sure I'm dead. Yani wakati unakuja kunikata, make sure I'm dead.
Kuf dead.
Yes.
Okay.
I saw my blood and I will not see my blood again. So make sure you kill me. So I had to be tough. Nikanoa kisu. Akaenda akaleta sub chief. Sub chief was my father-in-law.
Yeah, amenoa panga, hataki wewe unoe kisu.
Yes.
Okay.
So akaniambia nikaona tukakaa, father akaniuliza ati, msichana wangu, nasikia uko na kisu. Nikamwambia I have it. Na unajua wakati tumekaa, yeye ako na panga ameweka hapa. So ananiita ati mimi niko na kisu natembea na anasema nitamuua. So nikaambia father, nikaambia muulize hiyo panga ni ya nini. Wakati alisema ya kwamba ako na panga ya kuniua, ndio nikasema I have no defender. I think this knife is my defender. So I will defend myself with this.
Using this knife.
So wakati ananikata mimi na mimi naye I will have to Na mimi nikamwambia by the way, na mimi naye I will not even give you a chance to breathe because wakati nakushika tu nikikufikia, you are dead totally, na make sure umekufa.
Pia unatafuta mbinu.
So nikaona kwamba hey, I was like, so that day sikulala usiku, nikaanza kufikiria. I was thinking like, is it fair? Is it necessary to stay in this marriage because it is getting worse?
Kajiita mkutano.
Hey, ilibidi nikajiita tu mkutano, nikasema, yes, this is my home, this is my marriage. Yes, it is true. This is my husband.
You have five children.
I have now five children, but
Which kind of life am I living?
Hey,
A life that you umepanda chakula lakini you can't eat freely.
You can't eat. So I was like, "This one is not good." Kasema even if I think if I die, my children will never see me. Even if I kill this guy, I will go in jail. So nikaanza kufikiria, nikaona kwamba huyu the guy, it is like ni kama ako under spell. Maybe it is like sio mtu mwenye alikuwa kitambo.
So it's like you started to understand the guy.
Nikaanza kumuunderstand, nikaona kwamba some things anafanya zenye hata yeye mwenyewe ni kama haelewi nini akanafanya. So I was like, I can't die here. Yes, I have nowhere to go. So nitafanya nini? And my kids, as in wenye walikuwa bado wanafanya nakaa. I was like, my kids are very very young. What am I going to do? Mama yangu hayuko nyumbani. Mama yangu anakaa kwa rental, analipiwa rent. So nitafanya aje? Na hata nikitoka nipelekee mama yangu hao watoto, nikifanya kazi nitaweza kulea?
Peke yangu. So that ilikuwa tu ni question ya kwamba nitaweza.
Tano. Na ni ndume zote.
Tano. Ya sasa sijazaa bado, mwenye ako kwa tumbo bado ako tu. So nilikuwa nashindwa, even if naenda hata mtu anitafutie kazi nifanye, nitaweza? Bado sitaweza. So I was like, nitakufanya nini?
Ngumu.
I was like, kasema let me swallow the ego. So kesho yake asubuhi, by the way, I had to, akaamka asubuhi. Of course astep kwa nyumba yangu, astep kwa nyumba yangu. My house, no. Even around my house.
Your homestead.
Hapana. But tulikuwa tu kwa compound moja. So I went there. By the way, mi nilienda tu asubuhi. Na bado sijaacha kisu yangu ujue.
Umebeba.
Niko tu nayo.
Just in case.
Na wewe naeka tu hapa iko. So what I did, I went in the morning.
Okay.
Ndio wameamuka. Nikaenda nikamwambia, but hey, we need to talk.
Guys, it is getting interesting. Interesting. Neko herself. She calls herself Neko Her Majesty.
Yes.
A very interesting story that you would love to hear more. So guys, if you want to hear more of Neko's story, more of Neko's transformation from a mother of five, from struggling, from an abusive marriage to where she is now, make sure you watch out for part 2. Peace, guys.